Hallelujah, hallelujah. Jesus. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega. Endelea kutulia mama yangu. Endelea kutulia ndugu yangu, jamaa yangu, rafiki yangu. Nataka nikaombe sasa pamoja nawe. Nataka nikaombe pamoja nawe jioni ya leo. Tulia mahali hapo ulipo. Tulia mahali hapo ulipo. Nataka nikaombe pamoja nawe sasa. Na kwenda kuomba pamoja nawe sasa. Nimesema leo nitaomba maombi mawili tu. Nitaomba maombi juu ya uhusiano, lakini pia nitaomba maombi juu ya wale walioitwa tasa, juu ya wale waliodharaulika. Haijalishi ulidharaulika kwenye kuzaa, kwamba kila mimba unayoshika inatoka na watu wakakuona kwamba huna faida tena, mawifu wamekunyanyasa vya kutosha, pengine hata wako, pengine hata mume wako mwenyewe. Imefika wakati mpaka ndoa ukaiona chungu. Nataka nikaombe pamoja nawe mama yangu. Nataka nikaombe kwa ajili ya tumbo lako. Nataka nikaombe, weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako wewe mama yangu wakati huu. Lakini pia nataka nikaombe kwa wewe ambaye inafika mahali miaka inakatika, unatamani kuolewa lakini upati kuoa. Unatamani kuoa lakini upati wa kuoa. Unapata watu ambao wanakuja karibu nawe, wanaweka mahusiano nawe, na inafika mahali unasema kabisa kwamba sasa nimempata mwenzangu, lakini ndani ya muda mchache anapotea, sababu huijui. Ndani ya muda mchache mnagombana, ndani ya muda mchache mnakwaruzana, ndani ya muda mchache kunainuka vikwazo visivyokuwa hata na faida. Nataka nikwambie kwamba haijalishi kuna madhabahu za namna gani ambazo zimekufunga, haijalishi kuna madhabahu za namna gani ambazo zimekutesa, haijalishi kuna madhabahu za namna gani ambazo zilikufanya uendelee kudharaulika. Leo tunakwenda kusimama kinyume na hizo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Nasi pia tunakwenda kufanya maombi kwa ajili ya maombi haya ya siku zile saba ambazo tunaanza nazo pia siku ya kesho. Na hayo maombi haya pia nitayaingiza ndani yake. Kupitia maombi hayo pia Mungu mwenyewe akasimame, Mungu mwenyewe akafanye wepesi. Kama ilikuwa wa kufanana nawe yuko katika mkoa tofauti na wewe, kama ilikuwa wa kufanana na wewe yuko katika taifa jingine, yupo katika ofisi nyingine, yupo katika mtaa mwingine, Mungu akamguse na kumleta mahali pale alipo. Mungu haijalishi mtu yuko mbali ya namna gani, Mungu akiamua kuwakutanisha anawakutanisha tu. Nataka nikaseme kitu mbele za Bwana, maana anasema kwamba siku moja kwake ni sawasawa na siku 1000, na siku 1000 kwake ni sawasawa na siku moja. Kwa hiyo maana yake naweza kugeuza kuonyesha kwamba hata kama ni umbali wa milimita ama ni umbali wa mita maelfu kwa maelfu, lakini mbele za Bwana ni sawasawa na umbali wa mita moja. Na lakini hata kama yupo karibu umbali wa mita moja, lakini pia mbele za Bwana inaweza kuwa pia ni mita maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo tunaweza kufanya hata kama yuko mamita maelfu kwa maelfu, Mungu akamleta akawa karibu na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi wamekutamkia mabaya kwenye madhabahu zao kwamba usiolewe tena. Haijalishi wamekutamkia mabaya kwenye madhabahu zao kwamba usioe tena. Haijalishi wamekutamkia mabaya kwenye madhabahu zao kwamba usizae tena. Haijalishi wamekutamkia maneno magumu namna gani kwenye madhabahu zao. Nguvu ya Mungu aliye hai, nguvu ya Mungu aliye hai inakwenda kushuka juu yako mahali hapo mama yangu, inakwenda kushuka mahali hapo kijana mwenzangu. Kila vifungo ambavyo vilifungwa juu yako, vifungo vya wachawi, vifungo vya waganga, vifungo vya majini ambavyo vilifungwa kwa ajili yako, nataka nikwambie jioni ya leo kwamba ipo nguvu ya Mungu, kwamba iko nguvu ya Mungu ambaye inakwenda kupita mahali hapo ulipo, inakwenda kupita mahali hapo ulipo. Kila minyororo ya kuzimu, kila minyororo ya kichawi, Kila minyororo ya kiganga iliyofunga na kukufanya kuwa tasa, iliyofunga na kufanya kuitwa mgumba, inakwenda kukatika. Tumbo lako sasa inakwenda kufunguliwa. Yamkini kuna vyakula ambavyo ulikula, katika jina la Yesu. Shika tumbo lako mama yangu, shika tumbo lako mama yangu kwa mkono wako wa kulia mahali hapo ulipo. Naomba ushike tumbo lako. Nataka niombe kwa ajili ya tumbo lako ambalo liliitwa tasa, ambalo lilionekana halifai. Nataka likafanyike kuwa baraka, nataka likafanyike kuwa neema, nataka likazae chema. Kuna watu ambao walizalaulika sana kama wakina Hana. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli, ukiangalia kabisa sura ya kwanza pale, anasema palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Elkana, naye alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Penina na mwingine alikuwa anaitwa Hana. Penina alijaliwa kupata watoto, lakini Hana hakujaliwa kupata mtoto. Ilifika wakati Hana alizalaulika mpaka na mke mwenzake. Yaani maana yake ni kwamba alizalaulika na wapita njia, alizalaulika na majirani, lakini haikutosha, dharau ikaja mpaka ndani ya nyumba yake. Lakini wakati wa Mungu ulipofika kufunguliwa kwa Hana, heshima ilirudi. Samueli aliyezaliwa hakuishia tu kuwa Samueli wa kawaida, bali pia alikuwa ni kuhani wa Bwana, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ambaye Samueli huyo anasoma mpaka siku ya kesho, ataendelea kusoma siku zote kwenye Biblia, ataendelea kujulikana na kila mmoja. Nataka nikwambie kwamba haijalishi ni magumu kiasi gani ambayo umepitia ya kudharaulika kwenye utasa wako, lakini nataka nikwambie kwamba kiumbe ambacho utakwenda kukibeba kitakwenda kukuheshimisha na kila mmoja. Kiumbe ambacho utakwenda kukizaa, mtoto ambaye utakwenda kumpata, atakwenda kukupa heshima mama yangu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Weka mkono kwenye tumbo lako. Nataka niombe kwanza na wewe ambaye umeitwa tasa. Alafu mwisho nitamaliza na hawa ambao wapo katika mahusiano, iwe yamkini ni ndoa ama ni uchumba. Weka mkono kwenye tumbo lako wewe uliyeitwa tasa. Weka mkono kwenye tumbo lako wewe uliyedharaulika, ukaonekana huzai, ukaonekana hufai kabisa. Yes. Hebu nifuatilize hichi ambacho nasema. Hebu nifuatilize mama yangu. Hebu nifuatilize mama yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Ninakuja mbele zako. Ninakuomba Bwana Yesu, aibu iliyo ndani yangu, utasa nilio nao, katika jina la Yesu, watu walioniita mimi ni tasa, leo ikawe ni mwisho, mwaka huu ikawe ni mwisho. Tumbo langu likafunguliwe, tumbo langu likafunguliwe kwa jina la Yesu. Utasa ambao umepandikizwa ndani yangu na ukataa kwa jina la Yesu. Endelea kusema tu, nifuatilize kile ambacho nasema. Sema, Bwana Yesu, kila nilicholishwa cha kuzimu na kifuta ndani ya tumbo langu, na kikataa ndani ya tumbo langu kwa jina la Yesu. Iwe ni chakula cha kuzimu kilichopanda ili nisizae, na kitapika kwa jina la Yesu, na kiyayusha kwa jina la Yesu. Kuanzia mwaka huu 2022 ninakwenda kuitwa mama. Endelea kutamka, endelea kutamka tu. Kuanzia mwaka huu ninaanza kuitwa mama kwa jina la Yesu. Kama alivyodharaulika Hana, akaonekana hawezi kuzaa, lakini wakati wako Mungu ulipofika, Hana aliitwa mama. Nami ninaomba Mungu uliye hai, nami ninakuomba Bwana Yesu, nikaitwe mama sasa kwa jina la Yesu.
Nafungua kila vifungo vilivyofunga tumbo langu, na ukatao mateka ulioteka tumbo langu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Yes, endelea kutulia tu hapo ulipo. Endelea kutulia. Nataka niombe kwa ajili yako mama yangu. Endelea kushika tu tumbo lako kwa mkono wa kulia. Tumia mkono wa kulia kushika tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega. Wewe ni Bwana uliye mwanzo na mwisho. Wewe ni Mungu unayestahili peke yako. Wewe ni Mungu unayetosha peke yako. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai,
Namwachilia mama huyu mikononi mwako wakati una majira haya Bwana. Ninamfunika damuni mwako.
ninamwachilia mbele zako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Simama katikati yake, muonekanie e Bwana. Utasa uliotamkwa na madhabahu za kichawi, yamkini kuna madhabahu ambazo zilimtamkia awe tasa, zilimtamkia kwamba hatazaa. Nafuta kila alichotamka kwa damu ya Yesu. Kila ambacho amekitamka juu yako mama, na kwenda kukifuta kwenye madhabahu zao katika jina la Yesu. Na ukataa utasa juu yako, hivyo vyakula vilivyopandikizwa kwenye tumbo lako na viyayusha kwa jina la Yesu. Tumbo lako linafunguliwa sasa. Zile njia za uzazi zilizofungwa na kuzimu zinafunguka sasa. Kila penye shida, operesheni ya Mungu aliye hai, operesheni ya Mungu aliye hai inapita ndani yako, inapita ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Operesheni ya Mungu aliye hai inapita ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unakwenda kuzaa sasa katika jina la Yesu. Yamkini unaharibu mimba mara kwa mara, katika jina la Yesu hiyo mimba ulionayo sasa haitoharibika kwa jina la Yesu. Na tamka kwa jina la Yesu, na kitakasa kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa utasa kwako, nakataa ugumba kwako, maana imeandikwa kwamba mbele za Mungu hakutatoka tasa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tumbo lako linafunguliwa, uzazi wako unafunguliwa kwa jina la Yesu. Roho inakufuatilia, roho ya utasa, roho za kuharibu mimba kwa jina la Yesu. Imeandikwa patakuwa na mwenye kuharibu mimba, imeandikwa patakuwa na mwenye kuharibu mimba, hapatakuwa na tasa. Nami natamka kwa jina la Yesu, huko kuharibu mimba leo ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo ambaye unaharibu mimba za mama huyu, na kuamuru kwa jina la Yesu, haya kamwachie, haya mwachie, haya mwachie, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya na kuamuru kwa jina la Yesu, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Yayuka kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia uzazi wake, achia kizazi chake, achia kizazi chake kwa jina la Yesu. Ewe pepo ambaye umekamata kizazi cha mama huyu, kwa jina la Yesu ninakuamuru, achia kizazi chake, achia kizazi chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna nafasi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mungu akubariki sana mama yangu ambaye nimeomba pamoja nawe juu ya kuharibu mimba, juu ya kutokushika mimba. Sasa weka tumaini mbele za Mungu, na kama una, siwezi kuwafuata wote inbox, ni wengi sana, lakini mimi ni peke yangu, kwa hiyo naweza kuja inbox. Kama una jambo la kunishirikisha kuhusiana na tatizo hili, njoo inbox yangu niambie. Grupu hili la Safari ya Injili liko na watu zaidi ya 500, zaidi ya 500, kwa sababu kwenye grupu moja kuna watu 257 na grupu jingine lina watu zaidi ya 200. Maana yako magrupu ya Safari ya Injili mawili, na yote na watu wengi, kwa hiyo siwezi kwenda kwa mmoja mmoja inbox. Ila wewe kama una jambo ambalo la kunishirikisha juu ya uzazi, juu ya ujauzito kutoka, njoo inbox niambie, na Mungu atakwenda kufanya kitu. Haleluya. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema. Asante. Wacha niombe kwa ajili ya hawa ndugu zangu ambao wapo katika mahusiano sasa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakwenda kuomba pamoja sasa. Tulia kijana mwenzangu. Jambo hili tunakwenda kuomba hata mimi linanihusu. Hata mimi nipo katika mahusiano sasa, na tunatarajia kwenda kufunga ndoa siku si nyingi. Kwa hiyo pia tunapokwenda kuomba, basi ninaomba vyote kwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Lakini kama unanisikia sauti hii na haupo katika mahusiano, ila unahitaji kuingia katika mahusiano, unahitaji kuwa na mchumba ama unahitaji kupata ndoa kabisa, na unatamani kuomba pamoja nami, tulia hapo ulipo, shika eneo la mapigo ya moyo. Wote shika maeneo ya mapigo ya moyo, wewe ambaye upo katika mahusiano, katika ndoa, na wewe pia ambaye upo unatafuta uchumba sasa, ama unatafuta ndoa, ama upo katika uchumba na unahitaji kuona uchumba wako unadumu na unatimia kuwa ndoa sasa. Endelea kunifuatiliza maneno haya ambayo nasema. Weka mkono wako kulia kwenye mapigo ya moyo. Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Toa sauti yako kwa nguvu. Paza sauti yako kwa nguvu. Kama uko eneo ambalo sio rafiki sana, toa, sema tu kimoyomoyo. Lakini kama uko sehemu ni rafiki, ongea ukijiamini kabisa. Ninaposema kwa nguvu, sio kwa nguvu kupaza sauti mbali. Ninaposema kwa nguvu, maana yake itoe ukimaanisha kwa ujasiri, usiitoe kwa unyonge. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, kwa jina lako Yesu ninakuomba ukanipatie ndoa yangu ya amani, ukanipatie wa kufanana na mimi, kama ulivyosema kwamba si vema mwanadamu awe peke yake, bali utamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Na mimi kupitia maombi haya ninaomba msaidizi wa kufanana na mimi kwa jina la Yesu. Ndoa yangu iwe na amani, uchumba wangu uwe na amani, katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu kasimame juu ya uchumba wangu. Ninaomba Mungu kasimame juu ya ndoa yangu. Ninaomba Mungu kanionekanie. Endelea kunifuatiliza kile ambacho nasema, nifuatilize tu. Ninaomba Mungu kanionekanie kwa viwango vya juu kabisa. Ziko hila za kishetani, ziko hila za kichawi, hawapendi kuona nikiolewa, nikioa, nikiwa na amani kwenye ndoa. Nami natamka siku ya leo kwa jina la Yesu, amani ikapatikane kwa jina la Yesu, na uchumba ukadumu na ndoa ikadumu. Natamka kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nakataa uchawi unayeinuka juu ya mahusiano yangu. Nakataa uganga unaoinuka juu ya mahusiano yangu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Endelea kujiachilia mbele za Mungu. Endelea kujiachilia. Yes. Endelea kujiachilia mbele za Mungu. Yesu, haleluya. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa inakwenda kupita. Endelea kujiachilia mbele za Mungu. Endelea kujiachilia mbele za Mungu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Mungu unayetosha peke yako. Baba, tazama ninakuja mbele zako wakati una majira haya, mfalme wa amani. Baba, tazama ninawasogeza Bwana vijana hawa mikononi mwako, wa kike na wa kiume. Naachilia mahusiano yao mikononi mwako Bwana. Unaujua uchumba wao, unazijua ndoa zao. Ninakuomba Bwana ukaonekane mwenyewe. Tazama, ziko hila za kishetani zinainuka ili kuona uchumba huu hauinuki. Ziko roho za kishetani zinainuka kuona ndoa hii haiinuki.
Ziko roho za kishetani zinainuka kuwarudisha nyuma kwenye uchumba wao na ndoa zao. Baba, katika jina la Yesu, nanyamazisha kila madhabahu za giza zinazoinuka kwa ajili ya memba za safari ya Injili katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila aina nguvu za kuzimu zinazoinuka juu ya mabinti hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninawakabidhi mabinti hawa mikononi mwako, ninawakabidhi mabinti hawa mikononi mwako, nawakabidhi vijana hawa mikononi mwako usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Uchumba wao kawe ni wa amani, uchumba wao kawe ni wa amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pale pale alipo kupitia simu yake na kwenda kutamka kwa jina la Yesu, kama Mungu ulivyosema katika neno lako, si vema uwe mwanadamu awe peke yake, nawe Bwana utafanya msaidizi wa kufanana naye. Nami nakwenda kutamka jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, amani ikapatikane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda Bwana kafanye wepesi kwenye mahusiano yao, nenda kawapatie Bwana kufanana nao katika jina la Yesu. Nenda kaonekane kwa viwango vya juu kabisa, nenda kaonekane Mungu aliye hai, nenda kaonekane Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaachilia mikononi mwako, ninawafunika damuni mwako wasau na majira haya katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Bwana uliye mwanzo na mwisho, wewe ni Mungu unayestahili peke yako, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme. Baba, tazama wakati una majira haya, ninawakabidhi vijana wako hawa wa kike na wa kiume wasau na majira haya. Ninaomba Bwana amani ikapatikane katika jina la Yesu. Tazama, yuko binti wakati huu ambaye anafuatilia maombi haya, yamkini Bwana tamani kuona anapata mume ambaye atakwenda kuwa mume wa maisha yake. Baba, nenda kafungue milango ya baraka kwake, nenda kampe haja ya moyo wake. Haijalishi mume wake yupo mkoa fulani, haijalishi mume wake yupo taifa fulani, haijalishi mume wake yuko mbali kiasi gani. Mungu, wewe ni Bwana usiyeshindwa, unatengeneza njia mahali ambapo hapana njia, kama ulivyotengeneza njia katikati ya bahari ya Shamu, nenda katengeneze njia juu ya binti huyu katika jina la Yesu. Yamkini yupo kijana ambaye anasikia maombi haya, lakini anatafuta mchumba kwa muda mrefu. Baba, nenda kampe wa kufanana naye, haijalishi yuko mkoa gani, haijalishi yuko wilaya gani, haijalishi yuko taifa gani. Mungu uliye hai, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Bwana usiyeshindwa, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme. Ninaachilia uweza wako jioni ya leo, ninaachilia upako wako jioni ya leo, ninaachilia nguvu yako jioni ya leo katika jina la Yesu. Onekana peke yako Bwana, onekana peke yako Mungu uliye hai. Tazama, yamkini yuko ambaye anasikia sauti hii Bwana, yamkini yupo katika ndoa yake, yamkini ndoa yake haina amani, kila siku ni vita na mume wake, kila siku ni vita na mke wake, yamkini mabishano hayaishi, yamkini wao wanapatana kwenye ndoa yao, lakini amani inakosekana kutokana na familia, yamkini ni mawifi, yamkini ni wazazi wanajinua. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia umoja na mshikamano, maana umesema katika neno lako, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Baba, ninaachilia nguvu yako Baba, ninaachilia umoja katikati yao, ninaachilia amani, napandikiza mbegu ya upendo kwenye maisha yao, napandikiza mbegu ya amani kwenye maisha yao, napandikiza mbegu ya mshikamano katika jina la Yesu. Roho za kujiinua hazina nafasi kwenye familia yao katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Na hiki ni kipindi cha neno pamoja na maombi. Mungu akubariki sana, na tumefika mwisho wa kipindi chetu siku ya leo. Tukutane kwenye kipindi cha saa 5 ya usiku kwa ajili ya kufanya maombi ya kukabidhi kipindi kile cha kukabidhi huduma ya kesho ambayo tutaanza maombi ya kufunga siku 7. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema. Asante, na ulikuwa nami Godfrey Steven Benardo, na hii ni Safari ya Injili East Africa, na mimi ni Godfrey Steven Benardo ninayekuletea kipindi hiki kila itwapo leo jioni muda na wakati kama huu. Nikutakie wakati mwema, asante na Mungu akubariki sana.
Haleluya, haleluya.